Watu wa Mungu tunashukuru kwa sababu ya Mungu kutujalia nafasi ya jioni ya leo ili kwamba tuzidi kuangalia nuru Kristo anapoendelea kutufunulia.
Naam.
Na tunataka kuzidi kuangalia nuru ambayo inazidi, Mungu anazidi kutufunulia kuhusiana na jambo hili la uungu.
Amen.
Maana nimesumbua watu wengi, Godhead imesumbua watu wengi. Ni fundisho ambalo tunapofundisha watu wengi wanaona kana kwamba tumevuta bangi, lakini hawajaamua tuketi tuweze kuangalia swala hili, na ni vizuri ili kwamba tuzidi kufundisha na ili kwamba watu wazidi kuelewa ukweli jinsi unavyoendelea kujifunua. Sasa hivi kuna quotation ambazo watu wengi wamezitumia sana, mwalimu wangu, kama zile za Three Holiest Beings, three personalities, mambo kama hayo, the heavenly trio.
Naam. Heavenly Trio.
Naam. Kwa hivyo quotation kama hizo ndio tunataka zieleweke jioni ya leo, tuweze kuzielewa wakati nabii anasema three holiest beings, anasema the heavenly trio, the three persons of the Godhead, tuweze kuangalia halimaanisha nini ili tuweze kuangalia jambo kama hilo, na haswa hiyo ofisi ya tatu.
Naam.
Maana inasema kuna Baba. Hebu tusome quotation moja, mtumishi.
Ni kusema tu ya kwamba madhumuni ya kutoa study hii ni kuangalia contextual understanding ya Dada White alikuwa anamaanisha nini anaposema the three holiest beings.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo nafikiri hii ni sehemu ya kwanza, tunaangalia quotations za Dada White, na pia tutajenga hoja yetu katika Biblia na pia katika Roho Nabii, ili kwamba tuweze kuelewa haya mambo kwa undani, tukifanya appreciation ya kitu kinaitwa the advancing light of the third angel.
Naam. Naam. Sure.
Amina.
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 Tunashukuru. Kwa hivyo kabla tujaanza, mturuhusu tuweze kuomba, alafu tusome quotation kama mbili hivi tatu, alafu sasa tujaribu kuelewa nabii alikuwa anamaanisha nini.
Naam. Naam. Amina.
Basi wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya kutujalia nafasi tena jioni ya leo, ili kwamba tuweze kuangalia nuru kuhusiana na uungu. Bwana, zungumza pamoja na kila mmoja, saidia hata wale ambao wanafuatilia, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, naomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa SPTB, yani Special Testimonies Series B ya 07, ukurasa ni wa 63, ukurasa wa 63 ubeti wa pili, inaitwa SPTB 07 paragraph 2.
Page 63, Paragraph 2.
Inasema the comforter that Christ promised to send after he ascended to heaven is the Spirit in all the fullness of the Godhead, making manifest the power of divine grace to all who receive and believe in Christ as a personal Savior.
Naam.
There are three living persons of the heavenly trio. In the name of these three great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit, those who receive Christ by living faith are baptized, and these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven in their efforts to live the new life in Christ.
Amina.
Kwa hivyo tunaona hapa wale ambao wamebatizwa chini ya nguvu tatu. Nguvu ya kwanza ni the Father, ya pili the Son, na ya tatu the Holy Spirit.
Naam.
Na wameitwa the three,
The heavenly trio.
Wameitwa the heavenly trio.
Naam.
Unaona, the three great powers of heaven.
Naam. Sasa watu wanaposikia three great powers wanafikiria ni utatu.
Naam.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Hivyo ndio wanavyofikiria.
Sasa katika hii pengine wacha nitoe quotation nyingine zifanye complementation ndio tuanze kufanya kitu kinaitwa rightly dividing the word of truth and the spirit of prophecy.
Naam. Kweli.
Quotation nyingine ambayo watu wanaitumia sana ni inapatikana katika 7MR Manuscript Releases Volume 7 page 267 paragraph 2.
7MR Naam, mwalimu wangu.
Inasema, here is where the work of the Holy Ghost comes in. After your baptism, you are baptized in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. You are raised up out of the water to live henceforth in newness of life.
Naam.
To live a new life, you are born unto God, and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings in heaven, who are able to keep you from falling. You are to reveal that you are dead to sin Your life is hid with Christ in God, hidden with Christ in God.
Naam.
Sasa quotation hii pia imetaja the three holiest beings.
Holiest beings.
Naam, naam, naam.
Ile ingine imesema persons. Kwa hivyo inamaanisha
The heavenly trio. Naam.
nimezungumzia persons, three holiest persons.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii inasema beings, ile inasema persons. Kwa hivyo inamaanisha beings and persons ni kama kitu moja.
Kabisa.
Naam.
Amina. Kwa hivyo pengine tuanze kwa kufanya kitu kinaitwa dissection ili watu waweze kuelewa Dada White ni nini alimaanisha na ni nini ambacho hakumaanisha.
Naam. Naam.
Kwanza kabisa tunapozungumzia a being, nafsi, Biblia imetoa kitu kinaitwa definition of what a being is ama a person. Tayari nafsi, personality ya person.
Yaani nafsi, person. Naam.
Tuanze katika Biblia tuone Genesis chapter 2 verse 7.
Naam. Tunaanza kitabu cha Mwanzo.
Maana mbinguni inaitwa the three holiest being in heaven.
Naam.
Kwanza tunaangalia katika Biblia, tuanze na Biblia. What makes a being? Nafsi inaundwa na nini?
Naam.
Ndio tuanze na Baba, Mwana, alafu tukuje kwa Roho.
Naam.
Mwanzo 2:7 Biblia inasemaje?
Inasema hivi, Mwanzo 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Naam. Hiyo ni mwili.
Naam.
Naam.
Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. And man became a living being. And man became a living soul.
Naam.
Kwa sababu ako na mwili, roho, roho ya Mungu, pumzi ya Mungu.
Nako na roho. Naam.
Kwa hivyo person ama being lazima awe na mwili.
Pumzi ya Mungu. Na awe na roho.
Sasa tunaanza na Baba.
Naam.
Baba ako na mwili.
Naam.
Hebu nisaidie Danieli sura ya 7. Tunaanza na Baba. Maana hii subject ni subject ambayo iko na uzito.
Naam.
Na watu wengi wamekuwa na haraka ya kufanya conclusion bila kuelewa roho nabii ilikuwa inamaanisha nini haswa.
Naam.
Tunaanza na Baba.
Tunaanza na Baba.
The Father is the
Hako na personality, the person of the Father.
Is the Father a person?
Ako na the spirit na ako na body.
Ndio tunataka kuangalia. Is he a living being?
Naam. Naam.
Haya, soma.
Kitabu cha Danieli 7 na tunasoma mstari wake ni wa 9.
Naam.
Inasema hivi: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Huyo ni Danieli. Naam.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Ehe.
Kwa hivyo hapa tunaona mzee wa siku ambaye ni Mungu Baba.
Naam.
Hata Great Controversy inakubali 479 paragraph 3 ya kwamba Mungu Baba ndiye anaitwa mzee wa siku.
Ehe.
So tunaona ako na personality, ako na body,
The Ancient of Days. Ako na mwili, body, nywele, kichwa.
ako na nywele, kichwa
Tumeumbwa kwa mfano wake.
wake. Mwanzo 1:26.
Sawa. Jambo la pili, je, ako na roho?
Naam. Ako na roho. Naam, maandiko yatusaidie.
Warumi 8:9, tuangalie kama Mungu Baba ako na roho. Alafu tufanye conclusion, he is a person, he is a being.
Maana ako na mwili na ako na roho.
Ako na mwili, ako na roho.
Naam.
Aya, Warumi 8:9.
Kitabu ni cha Warumi 8 na mstari wake ni wa 9. Maandiko anasema, lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Subiri hata usipomaliza. Kwa hivyo tayari Biblia imetuonyesha roho wa Mungu.
wa Mungu
Kwa hivyo Mungu ana roho wake na ako na mwili.
kabisa. Naam.
Kwa hivyo conclusion hapo ni rahisi ya kwamba the Father is a personal being, ni nafsi iliyo hai.
Naam. Ni nafsi iliyo hai. Naam.
Aya, tuende kwa Yesu sasa.
Yesu naye
Kwa sababu tunaambiwa there are three living persons in the heavenly trio.
in the heavenly tree Yesu.
The three holy beings in heaven.
Naam, holiest beings.
Holiest.
Naam.
Sasa Yesu naye ako na mwili. Twende huko Luka 24.
Kitabu ni cha Luka 24.
Luke chapter 24 verse number 39.
Naam.
Tukae katika Biblia kwanza. Luke 24 verse 39, Biblia inasemaje?
Inasema hivi: tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Naam. Huyo ni Yesu alipoingia pale kwenye chumba baada ya kufufuka, wanafunzi wakiwa wamejifungia. Tazameni mikono yangu na miguu yangu.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Ehe.
Nishikeni, nishikeni
Yesu anasema wamshikeshike.
muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Asante. Kwa hivyo Yesu ako na mwili na mifupa, na anasema roho haina.
Naam. Naam. Haina.
Inamaanisha yeye ako na body.
Ni person.
Kwa hivyo Yesu ako na body kama baba yake.
Ako na mwili Naam.
Na ukisoma Early Writings page 77 paragraph 1 ndio tusaidie kama Yesu ako na roho.
Naam. Kabla hujasoma hiyo, maana tumeona Yesu ako na mwili, amesema nishikeni shikeni, muone ya kwamba ni mimi.
Naam. Tomaso alikuwa ako na mashaka.
Ako na mashaka.
Aha.
Na kweli alikuwa na mwili, ako na mikono, ako na miguu.
Naam.
Unaona? Na ako na mwili na ako na mifupa.
Kabisa.
Ako na roho wake.
Naam.
Kitabu cha Warumi 8 ile 9 tu.
8 Ile 9.
Tunarudia pale.
Naam.
Kitabu cha Warumi 8 na mstari wake ni wa 9.
Romans chapter 8 verse 9.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Naam.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Yesu Ako na roho.
Huyo si wake. Ako na roho.
Naam.
Amina. Sasa tusome hii ndio tuendelee. Early Writing 77 paragraph 1.
Naam.
Inasema, I have often seen the lovely Jesus that he is a person.
Nimemtazama Kristo ama Yesu anayependeza, hako na nafsi.
Yeye ni nafsi. I asked him if his father was a person.
Nikamuuliza, je, baba naye ni nafsi?
And had a form like himself.
Na je, ako na maumbile kama yako?
Huyo ni baba. Said Jesus, I am in the express image of my father's person.
Yesu akajibu, Yani mimi niko katika mfano wa baba.
Umbo la baba.
Umbo lake Naam.
Na Yesu kuna mahali alisema katika Yohana 5:43. Hebu nisaidie hilo andiko ndio tupige hatua tuingie kwa roho sasa.
Yohana 5. Naam.
John chapter 5 verse 37.
Kitabu ni cha Yohana 5.
Kuna kitu ambacho Yesu anasema pale John chapter 5 verse 37. Yohana 5:37 kuhusu baba yake.
Naam.
Hebu soma.
Inasema hivi. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona.
Sura yake.
Naam.
Ana sura.
Kabisa.
King James inasema wala neither have ye seen his form at any time.
Naam. Yaani maumbile yake.
Kwa hivyo wanadamu hawajaona, maana Yesu anajua baba yake ako na form, maumbile na ako na sura.
Naam.
Kwa hivyo tayari tumeona katika Biblia, mwalimu wangu.
Kabisa.
Sasa kazi kubwa sasa hapa ni kuangalia roho.
Naam. Hii nafsi ya tatu ndio itengeneze the three Holiest beings.
Naam. Holiest beings. Being. Being ya tatu.
Naam.
Je, ako na mwili?
Naam.
Tunaanza hapo eh?
Naam.
Je, roho iko na mwili?
Naam.
Ndio qualify kuwa a being. Rudia ile ile andiko la Luka 24:39. Rudia hilo andiko.
Luka 24.
Luke 24 verse 39.
Inasema hivi.
Luke 24 verse 39.
Verse 39 inasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi.
Ni mimi mwenyewe.
Inasema ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Nishikeni shikeni,
Yesu anasema nishikeni shikeni.
kwa kuwa roho haina mwili,
Roho roho haina wala Basi.
mwili na mifupa.
Kwa hivyo jambo la kwanza, roho haina nini?
Haina mwili mifupa.
na Sasa hapa kuna kizungumkuti kwa sababu dada White anasema the three holiest beings in heaven.
Naam.
Na tayari tunaona roho haina mwili.
Naam.
Sasa swali inakuja, itakuwaje being na haina mwili?
Kabisa.
Jambo la pili, kama haina mwili roho, je, iko na roho yake?
Naam. Naam.
Roho iko na roho yake ndio iqualify, maana tayari haina mwili.
Naam.
Sasa roho yake anayo, maana Baba ana roho yake, Yesu ana roho yake, Roho Mtakatifu wako na roho yake,
Naam. Naam. Na mwili.
Hana roho yake na hana mwili.
Naam. Naam.
Sasa swali, how can the Spirit of God be a being without body and his own spirit?
Naam. Naam.
Sijui kama tunaeleweka.
Kabisa.
Tumeanza kuingia katika complications ambazo watu wanaogopa.
Naam.
Hapa ndio utasikia watu wanasema, unajua, you are talking about the nature of the Holy Spirit. Hapana. The nature deals with the substance which makes a particular individual. Substance, eh?
Naam.
Hatudeal na substance, eh?
Naam.
Tuna deal na identity of the spirit.
Tunataka kutambua roho ni nani, Identity yake.
Ni nani? Identity. Maana watu wanasema is a being, na tayari tunaona hana mwili na hana roho yake.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa mwalimu, tupige hatua kwa hii maneno.
Kabisa.
Hii vitu tuanzie mbinguni.
Maana kuna maandiko mengi hata Yohana wa kwanza 5:7 watu hutumia.
Naam.
Sijui utaisoma kwanza ndio tujenge imada.
Yohana wa kwanza, wacha tuisome.
First John, First John. First John. Amina.
Yohana wa kwanza.
First John.
Tunataka kusoma Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Inasema, naye Roho ndiye aishuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Naam.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
There are three that bear record in heaven.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
The Father, the Word, and the Holy Spirit.
Na watatu hawa ni umoja.
And these three are one.
Naam.
Ni umoja. Yaani kuna ushirikiano fulani unafanyika na hao watatu.
Kabisa.
Unajua tujaingia kwenye roho nabii, tujenge katika Biblia kwanza.
Naam.
Sasa hao watatu ni umoja.
Ni umoja. Naam.
Sasa kama ni watatu hao ni umoja, wanashuhudia wapi?
Mbinguni.
Na mwandishi ni Yohana. Yohana ako duniani.
Naam.
Anawaambia watu wa kanisa huko mbinguni, sisi tuko duniani, huko mbinguni wanaoshuhudia Baba, Mwana na Roho.
Wako watatu wanaoshuhudia.
Baba, Neno na Roho. Na Roho. Kwanza kabisa mwalimu wangu, mimi naona tujenge hoja hii kwa njia rahisi. Tuende huko mbinguni.
Tuende mbinguni tujue wakati Yohana anasema huko mbinguni kuna Baba, kuna Neno ambaye ni Yesu na kuna Roho Mtakatifu.
Naam. Naam.
Na hao watatu ndio wanashuhudia.
Ndio wanashuhudia.
Tuweze kuangalia nani hawa wanaoshuhudia.
Kabisa.
Tunaweza anza hata na Biblia, kisha tuingie kwa Roho Nabii kiasi, tuweze kuchunguza na kuangalia.
Naam, naam, asante. Amina. Amina, amina.
Hebu tuanze kitabu cha Timotheo wa kwanza zuri.
Naam.
Kama unaonaje?
Asante. Tumishi, endelee.
Wacha tuanze pale. Alafu turudi kwa Biblia sasa.
Maana wanashuhudia, kuna kazi wanafanya katika umoja, hasa kazi ya kanisa ambalo liko duniani na kazi ya Mungu ya inaitwa kuokoa mioyo ya watu, na pia kanisa ambalo liko duniani.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Sawa?
Naam.
Haya, soma.
Tunataka kusoma Timotheo wa kwanza 5.
First Timothy chapter 5. Naam.
Naam, mwalimu wangu tunasoma mstari wake ni wa 21.
Soma.
Inasema hivi: na kuangiza mbele za Mungu.
Hiyo ni kanisa.
Naam.
Wanaagizwa mbele za Mungu
Mungu ako wapi?
mbinguni, anashuhudia huko.
Naam. Inasema na mbele za Kristo Yesu.
Kristo Yesu ako kule anatuombea.
Bado ako wapi? Na mbele za malaika wateule.
Malaika wateule wako wapi?
Naam. Wako mbinguni.
Wako kwenye kiti cha enzi wanazunguka pale.
Naam.
Kwa hivyo kuna Baba, kuna Yesu na kuna malaika wateule.
Na kuna malaika wateule. Naam.
Hao ndio wanashuhudia kazi ya kanisa duniani.
Kabisa.
Swali inakuja, Roho
Naam. Kwa nini hajatajwa pale?
hajatajwa kama yeye ni being, the three holiest being.
Naam.
Kwa nini malaika wamewekwa mahala pa Roho?
Naam, hajatajwa. Sasa hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza na tukubali the scriptures to unlock themselves.
Amina. Na hata Roho nabii itajiunlock.
Itajieleza ili tuelewe kwa nini mara mingi mahali Roho amekosa kutajwa malaika ndio wanatajwa.
Naam. Malaika wanatajwa.
Sasa ile malaika amekosa kutajwa, Roho anatajwa.
Naam.
So lazima tuweze kuangalia kwa nini uhusiano uko wapi kati ya huyu Roho na hao malaika.
Amina, amina.
Inatoka wapi uhusiano?
Amina. Na Roho atakuwa person kivipi?
Kivipi?
Maana ni Roho ya Mungu.
Naam.
Sasa Ufunuo 3.
Wacha tusome Ufunuo 3. Naam.
Jenga hiyo hoja mwalimu wangu.
Ufunuo 3.
Revelation chapter 3 Verse 5.
Verse 5. Ndio tunataka kusoma.
Naam.
Ufunuo 3, mpendo wa mtazamaji wetu, 3:5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Naam. Huyo ni Yesu. Naam.
Na huyo ni Yesu anazungumza?
Maana ako na kitabu cha uzima.
Ako na kitabu cha uzima.
List ya wale ambao wanaingia mbinguni.
Kabisa.
Tayari anao Yesu.
Naam. Nami Huyo ni Yesu.
Yesu.
Nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake.
Oh.
Unaona pia Roho hajatajwa tena.
Kwa hivyo Baba, Yesu na malaika ndio wanaoshuhudia mbinguni.
Kabisa. Kwa hivyo lazima tuangalie uhusiano unatoka wapi kati ya huyu Roho na hao malaika.
Naam. Asante mtumishi.
Barikiwa.
Sasa tuende mbinguni.
Naam.
Tuanze kule kabla ya anguko la dhambi. Tunaanza sasa.
Kabisa.
Wacha tusome Roho Nabii kabla ya anguko la dhambi.
Naam.
Katika kitabu kinaitwa Manuscripts and Manuscripts. Series number 5, Manuscripts.
Naam.
Paragraph 13, page Manuscripts series number 5 hii.
Hata tunaweza soma hii 1 SP.
Ama 1SP Spiritual Gifts Volume 1.
Kwa wale ambao wanataka kuitafuta kwa urahisi.
Hebu soma hiyo.
Unaweza ipata katika Spirit of Prophecy, Volume 1, Page 17 paragraph 1 inaandikwa 1 SP.
Volume 1.
1 SP.
17.1 paragraph 1 inasema, Satan in heaven
Andika hiyo, tunaanza sasa. Inasemaje? Satan in heaven
before his rebellion was a high and exalted angel.
before his rebellion
Yaani shetani mbinguni alikuwa ni malaika aliyeinuliwa. Next in honor to God's dear son.
Oh. So next in honor to Christ alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Satan.
Satan, eh?
Lucifer kabla hajaanguka.
Alikuwa ni Lucifer malaika. Ndiye alikuwa hapo next in honor. Sawa?
To God's dear son.
Oh.
Kwa hivyo tukitoka kwa Yesu, mamlaka ya Yesu, mamlaka inayofuata ilikuwa ni ya Lucifer.
Ilikuwa ni Lucifer. Aya, na Yesu alikuwa pale katikati.
Naam.
Inasema hivi katika Spirit of Prophecy volume 2
Volume 2, Spirit of Prophecy volume 2 page 9.
page 9. Inasema hivi.
Naam.
The Son of God was next in authority to the great lawgiver.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna mwenye ako in great authority than Christ.
Naam.
Huyo ako Kwa hivyo Yesu alikuwa katika mamlaka ya pili kutoka kwa aliye mpeana sheria.
Was the great lawgiver. Na sasa ukisoma ile manuscripts, ile series number 5, ile paragraph 13 nasema God is a moral governor as well as a father.
Naam.
He is the lawgiver.
Yeye ndiye anapeana sheria.
Mtu wa sheria.
Naam.
The Father.
Naam.
Alafu next in authority to the great lawgiver, the Son of God.
Ni Christ. Kwa hivyo tunatoka the Father and then
The Son, Lucifer was next in honor to God's dear Son.
kabisa Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kabla ya anguko, Na hili jambo litatusaidia sana, maana nimeona quotation nyingine inazungumzia heavenly beings.
Naam. Naam.
Ikitaja God, Christ na angels. Nazungumzia heavenly beings, na hiyo nataka watumishi tuweze kuitafuta, maana tunajaribu kuleta Roho Nabii iweze kutusaidia.
Naam. Naam.
Sasa Lucifer akiwa pale, maana ndiye alikuwa watatu next in honor.
Naam.
Sawa?
Kabla ya anguko.
Kabla ya anguko. Haswa. Haswa. Maana ujue Lucifer ni malaika.
Naam.
Hakuna vile malaika angeingia katika siri na ushauri wa Baba.
Naam.
Ujue Baba na Yesu ndio walikuwa wanafanya mashauriano.
Naam.
Ukisoma Patriarchs and Prophets, nimekumbuka tu quotation moja hapa.
Ni mzuri, ni mzuri. Naam.
Itatusaidia sana PP. Hebu fungua.
Ndio sasa turudi tuangalie sasa Lucifer alipoanguka. Nani kaingia katika hicho cheo?
Hapo sasa.
Naam.
Na unaona Lucifer alianguka kwa sababu ya alitaka kitu.
Naam.
Ndio hii ni Patriarchs and Prophets.
Naam.
Na hii ni quotation ambayo watu wengi hawajaiona.
Kabisa.
Maana huko ni zamani.
Naam.
Na hili lilifanya Lucifer akaweza kufukuzwa kutoka mbinguni.
Naam.
Ama ungesoma ndio hii, hata ukisoma kitabu ziko nyingi. Wacha nisome PP 34.1.
Naam.
Sikiza Dada White. Christ the Word, the only begotten of God, was one with the eternal Father, one in nature, in character, in purpose. The only being that could enter into all the counsels and the purposes of God.
Yaani Yesu ambaye ama Kristo ambaye ndiye mwana mzaliwa wa Mungu, ndiye peke yake angeingia katika ushauri Wa Mungu.
ndiye nafsi ya pekee Naam. wa Mungu. Kwa hivyo wakiingia kushauriana pale walikuwa ni Baba Na Yesu.
na Yesu.
Lucifer alikuwa na malaika. Malaika alianza kuwa na wivu kwa sababu hata yeye alitaka kuingia pale.
Naam, the only being.
The only being
Yani nafsi ambayo ingekubalika tu
mbele za Baba katika mashauri Ni Kristo.
ni Kristo. Naam.
Inamaanisha malaika alikuwa ni kiumbe, huyu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Baba. Ndio naona Baba akamuingiza pale ili waweze kushauriana.
Kabisa.
Tuko pamoja pale mtumishi.
Japo hilo hata liko kwa Biblia.
Amina.
6 kitabu cha
Zekaria 6. Alafu turudi kwa Lucifer sasa.
Naam.
Naam.
Kitabu ni cha Zakaria, mpendwa mtazamaji wetu na msikilizaji wetu.
Amina.
Tunaangalia kitabu cha Zakaria 6 na tunataka tusome mstari wa ngapi ule?
13.
Nzuri.
Naam.
6:13 kitabu cha Zakaria inasema, naam yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
The Council of Peace. Kati ya Baba na Yesu.
Na Yesu, between the two, both.
Unajua malaika hawezi ingia katika hiyo council, maana huyo ni kiumbe.
Kabisa.
Na Kitu ambacho kinashangaza ni ya kwamba Mungu Roho hajatajwa ya kwamba anaingia katika nini?
Katika that council.
Kwa hivyo atakuwa being aje? Kama dada White anasema the three holiest being.
Naam.
Kwa nini Biblia inasema Christ the only being that could enter? Kwani dada White alisahau ya kwamba Christ and the Holy Spirit the only two beings
Can enter into that council.
ndio angeingia. Lakini alisema Christ was the only being. Lakini quotation ya kwanza imesema the three holiest Sasa lazima tufanye balancing of the spirit of prophecy, mwalimu wangu.
beings. And the scriptures.
Amina.
Ili zieleweke.
Rudi kwa Lucifer mtumishi, tujenge hoja.
Lucifer, naam.
Kwa nini Lucifer alikuwa pale akiwa third in honor?
Naam.
Alikuwa anafanya nini pale?
Naam.
Mpendwa mtazamaji, kuna vitu ambavyo lazima tuweze kukubali na tuanze kuzoea kuamini.
Naam.
Maana tukikosa kuamini tutaingia katika mafundisho ya spiritualism.
Naam.
Ya kwanza ni ya kwamba kwanza Lucifer akiwa pale third in rank, Lucifer alikuwa ndiye amebeba mafuta ya Mungu ama roho ya Mungu.
Naam. Naam. Mafuta ya Mungu.
Ndio sababu wako pale.
Naam.
Na hili ni jambo ambalo liko katika Biblia.
Naam.
Ukisoma Ezekieli 28.
Ezekieli 28.
Ezekiel chapter 28.
Kwa nini alikuwa next in rank to the God's dear son, that Christ.
To God's dear son. Amina, amina.
Tunasoma Ezekiel chapter 28 na tunataka kusoma verse 14. Nasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Afunikaye.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima wangu mtakatifu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Naam.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hivyo Lucifer kabla ya uovu kuonekana ndani yake alikuwa mkamilifu.
Kabisa.
Na ndani yeye ndiye alibeba mafuta, maana tumeambiwa ya kwamba alikuwa ni kerubi aliyetiwa mafuta afunikaye.
Naam. Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo Lucifer alikuwa ametiwa mafuta. Yeye ndiye alikuwa na mafuta.
Mafuta ya Mungu.
Mafuta ni nini?
Mafuta.
Naam.
Asante mtumishi.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume Nafikiri mtazamaji unafuatilia vizuri ya kwamba Lucifer ndiye alibeba ile mafuta.
10:38.
Na tayari tumeona dada White anasema Christ was the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God.
Naam.
Na kwa haraka watu wanaweza fikiria dada White alisahau the Holy Spirit was also another being that could enter.
Naam.
Lakini hakumweka pale na kulikuwa na sababu.
Naam.
So tunataka kuangalia roho ya Mungu itakuwa a being kwa njia gani?
Kwa njia gani?
Haya, Lucifer ndiye alibeba roho ya Mungu ndani yake.
Naam.
Haya.
Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa Matendo ya Mitume 10:38. Inasema hivi. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Oh,
Kwa hivyo Roho Mtakatifu Ndiye mafuta ya Mungu.
ndiye mafuta ya Mungu. Na
Wacha tuthibitishe na quotation nyingine.
Amina.
Na Lucifer ndiye alibeba hiyo mafuta.
Naam.
Tunasoma kitabu kinaitwa Christ Object Lesson.
COL.
Ukurasa wa 406 ubeti wa 3. 406 paragraph 3.
Christ Object Lesson page 406 paragraph number 3.
Naam.
Inasemaje?
Inazungumzia the two class of watchers. Na kwa ufupi tunasoma hiyo sentensi tu, sentensi ya 4. Inasema the oil is a symbol of the Holy Spirit.
The oil is a symbol The Holy Spirit.
Naam. of the Holy Spirit. Kwa hivyo wakati tunasema Lucifer alitiwa mafuta, ina maana ya kwamba alitiwa Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Alikuwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo tunapiga hatua.
Naam.
Sasa roho ya Mungu, how does the spirit becomes a being or a person?
Naam. Naam.
Tayari tumeona roho nabii inatuelezea
ya kwamba
Yesu anapotoa roho yake, Mungu Baba anapotoa roho yake, in giving us his spirit, God gives us himself.
Naam. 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 Naam.
That is the presence of God himself.
Naam.
The Spirit of God is the presence of God himself.
Naam.
The Spirit of Christ is the presence Of Christ himself.
of Christ. Na hiyo imeelezewa kabisa.
Hiyo imeelezewa katika Roho Nabii.
Hata kwa Biblia pia iko sawa.
Katika Biblia, katika Roho Nabii.
Naam.
Pengine tujenge hiyo hoja sasa tuangalie, maana Lucifer ndiye alibeba hiyo. Hiyo power.
Naam. Lakini mwalimu, kabla tujaingia pale, Kuna jambo nimekumbuka ya kwamba Lucifer sasa ndiye amebeba mafuta, si ndio?
Naam, naam. Naam.
Sasa baada yake
Aha.
Amina.
Sasa ameanguka. Sasa nani amechukua nafasi ile?
Amina. Inasema hivi katika Desire of Ages page 234 Paragraph 2.
Naam. Page 234 Desire of Ages. Naam.
Inasema hivi: it was Gabriel, the angel next in rank to the Son of God, who came with the divine message to Daniel.
Asante, barikiwa.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba yule alikuwa next in rank to Christ, that is Son of God, mwenye alikuwa wa pili kutoka Kristo.
Naam.
Kwa hivyo tukitoka kwa Baba tunakuja kwa Kristo, tukitoka kwa Kristo tunaingia kwa nani?
Gabrieli sasa ameketi.
Malaika Gabrieli. Kwa hivyo ina maana malaika Gabrieli, mwalimu wangu, ndiye alichukua nafasi ya malaika ambaye anaitwa Lucifer alipoanguka akiitwa Shetani.
Gabrieli. Naam. Naam. Amina.
Kwa hivyo Gabrieli ndiye ako katika hicho cheo, ndiye amekaa pale.
Ndiye amekaa pale. Ndiye amebeba mafuta.
Naam.
Sasa tunapiga hatua.
Naam.
Hivi the power of God, maana roho ya Mungu ni uweza wake.
Naam. Kabisa.
Na roho nabii inatuzungumzia, inatuambia kwamba the gospel of Christ is the power of God unto salvation.
Naam. Naam.
Ya kwamba injili, nataka kuwapatia mfano, ni uweza wa Mungu katika wokovu.
Ni uweza. Ni nguvu ya Mungu ileta wokovu.
Nguvu ya Mungu ileta wokovu.
Naam, kwa kila aminie.
Nguvu ya Mungu kabisa.
Warumi 1:16.
Hebu soma hapo ndio tujenge hii quotation. Alafu
Inasema hivi, Warumi 1:16, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kabisa.
Kwa hivyo gospel tunaonyeshwa kwamba Injili ni uweza, ni nguvu ya nani?
The power of God unto salvation.
The power unto salvation.
Sasa jambo la kushangaza ndilo hili.
Naam.
Maana kuna wahubiri wale wanahubiri gospel.
Naam.
Na hayo ni maneno ya Mungu. Na inakuwa power, nguvu ya Mungu kwa wale wanaamini na waokoa.
Naam.
Sikiza, Dada White anasema hivi katika Christian Education page 97 paragraph 1.
Inaleta wokovu. Naam.
Kumbuka tunafanya unlocking how there is a third being in heaven
Naam.
ambaye ni roho. Atakuwa aje being? Na ujue Lucifer ndiye alibeba roho ya Mungu.
Hata. Naam.
Sasa sikiza, roho ya Mungu kwanza ni uweza wa Mungu ama the power of God.
Naam. Naam.
The presence of God, the power of God. The presence of Christ, the power of Christ.
Naam.
There is no power in you apart from Christ ya kubadilisha mioyo ya wanadamu.
Naam.
Sikiza, CE, Christian Education 97 paragraph 1. Dada White anasema hivi. Anasema, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth.
Sionei haya Injili. Naam. Hiyo ni Warumi 1:16.
Romans 1 verse 16.
Tumesoma.
Sikiza sasa.
Naam.
The gospel of Christ becomes a personality
Injili ya Kristo inakuwa nafsi
in those who believe.
kwa wale ambao wameamini.
In.
Ndani ya wale ambao wameamini.
Unajua tulifundishwa Kiingereza, in na on ni tofauti.
Kabisa.
Nikisema on maana yake nje nje tu. Lakini in ndani.
Ndani. Katika.
Hii.
Naam.
Sasa swali inakuja hivi. The gospel is the power of God unto salvation. Ni nguvu ama uweza wa Mungu. Nguvu ya Mungu ni nini?
Inayoleta wokovu.
Inayoleta wokovu. Nguvu inapatikana wapi?
Naam. Mtapokea uweza ama nguvu ya Mungu atakapowajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu.
Aya, soma sasa hiyo.
Matendo ya Mitume.
1:8. So how does the gospel becomes a person?
Inakuwa nafsi aje?
Kivipi?
The gospel of Christ becomes a personality to those who believe.
Kivipi?
It is a power.
Ni power, lakini ikikaa ndani ya mtu, si sasa ile gospel ikiwa nje ya mtu inaweza kuwa person?
It becomes a personality. Inakuwa tu power.
Power ya Mungu.
Naam.
Na ikikaa ndani ya mtu mwenye ameamini,
Those who believe, ikikaa ndani yao inakuwa personality.
personality sasa ni yule mtu, maana yule mtu ndio ako na mwili.
Naam.
Watu waweze kutuelewa.
Na ukimalizia hiyo andiko itakwambia kwamba they become epistle.
Wacha nimalize.
Maliza bwana.
The gospel of Christ becomes a personality in those who believe and makes them living epistles known and read of all men.
Naam.
Barua.
Wanakuwa barua iliyo hai ya kusomeka sasa.
Hii.
Maana sasa ile injili imewafanya ya kwamba waende ama waumbike sawa na ile gospel.
Kwa hivyo wana gospel ndani yao na kuwa personality.
Naam.
Sasa nje yao gospel itakuwa personality?
Haiwezi.
Haiwezi kuwa personality. Ni nguvu ya Mungu, wapendwa.
Barikiwa.
Sikiza.
Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Kabisa. Oh.
Hiyo pointi ya kuwa shahidi, si unakuwa episto, unakuwa barua ya kusomea, unakuwa shahidi.
Kabisa. Na utanikumbusha hapo tujenge hoja akisha kuja juu yenu Roho.
Naam.
Tajenga hoja baadaye.
Tutajenga hoja baadaye.
Sasa tutembee kidogo ndani ya Roho Nabii. Kitu ambacho watu wengi hawajaelewa, mtumishi, ni ya kwamba roho ya Mungu itakuwa personality ikiwa ndani ya wanadamu ama ndani ya malaika ama ndani ya Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Na hii hoja ni mzuri kwa sababu tukiangalia ndani ya Biblia tunaona ya kwamba watumishi wa shetani, watumishi wa shetani.
Naam. Naam. Watumishi wa shetani.
Hebu soma hilo andiko ndio tutafute quotation hapa.
Naam.
Tafute quotation. Kwanza tafuta hiyo Yohana wa kwanza. Inasema hivi.
Yohana wa kwanza 4.
Wacha nisome kwanza hii 6 MR 166 paragraph 3.
Naam.
Manuscript Releases volume 6 page 166 paragraph 3. Alafu mtumishi atafutie quotation ambayo inazungumzia the beings in heaven, God, Christ and angels beings.
Naam.
Tafuta hiyo. Inasema hivi: they pledge themselves to devote their lives to God's service. Hao ni watu wanaokubali Yesu.
Naam.
And the three great powers of heaven, the Father, the Son and the Holy Spirit, pledge themselves to cooperate with them to work in and through them. Umesikia? The three great powers, Father, Son and the Holy Spirit.
Naam.
Lakini sasa sikia vile anasema sasa, part 2, sikiza vizuri. Christ Object Lesson 373 paragraph 1. Sikiza.
Christ of the Lesson. Naam, sio hell.
373.1.
Naam.
Sikiza, anasema hivi.
Nasema
God and Christ and angels are all ministering to the afflicted, the suffering and the sinful.
Mungu na Kristo na malaika
Give yourselves to God for this work.
Naam.
Use his gifts for this purpose.
Naam.
And you enter into partnership with heavenly beings.
Hao beings wametajwa. Si wametajwa tayari?
Wacha nirudie ndio watu watupate, eh?
Naam. Kabisa.
Wacha nirudie tena.
Wametajwa hao beings.
Ya kwanza amesema we should cooperate with the Father, Son and the Holy Spirit.
Naam.
Katika Christ Object Lesson 373.1 ametueleza, anasema hivi: God and Christ and angels are all ministering to the afflicted, the suffering and the sinful.
Naam. Naam. Anasema
Give yourselves to God and for his work. Use his gifts
naam.
for this purpose. And you enter
Into
into partnership with heavenly beings.
with.
God
So ametajwa God, Mungu,
and Christ
Yesu Kristo na malaika wa mbinguni, na wameitwa wote heavenly beings.
and heavenly angels. Heavenly beings. Heavenly beings.
Kwa hivyo roho hajatajwa.
Roho hajatajwa.
Kwa hivyo tulipokuwa tunaanza, mpendwa msikilizaji wetu, kuna kitu tulitaja kwamba mahali ametajwa roho, malaika watajwi.
Naam. Lazima.
Mahali wametajwa malaika, roho atajwi.
Naam. Naam.
Kuna siri hapo, ndio watu wanafaa kuelewa
Kuna siri. Watu wanafaa kujua ya kwamba a being is an angel, na malaika ndiyo beba roho.
kabisa.
Malaika ndiye anabeba roho.
Kwa hivyo roho hawezi kuwa being without an angel.
Without an agent ambaye ni malaika, na duniani kuna watu na tena kuna Yesu.
Na that is, naam. Naam. Naam.
Ndiye anakuwa being. Lakini roho ikiwa nje ya hao, hiyo ni nguvu ya Mungu.
Si person, si personal.
Haiwezi kuwa personality.
Haiwezi.
Vile the gospel becomes a personality ndani ya mtu. Sawa mtumishi.
Naam, mwalimu.
Sasa hebu soma pale kwanza ndio toe naam mtumishi, naam, naam.
Kuna kitu nimekumbuka.
Naam.
Ili roho akuwe personality na akuwe hata anaweza zungumza na mambo kama hayo.
Aha. Aha.
Atazungumzaje roho?
Naam, naam, naam. Nguvu ya Mungu itaongeaje?
Itaongeaje?
Na hii ndio inaitwa the advancing spiritualism.
Naam.
Spiritualism, unajua zamani tulikuwa tunafundisha watu wa makanisa ya Jumapili, tunasema wanaamini mtu akifa ameenda mbinguni, amerudi.
Naam.
Waadventista wa Sabato hatukujua kwa kuamini Trinity tutaingia katika trap ya shetani ya kuamini spiritualism.
Spiritualism, yani kwamba roho inaweza ongea bila mwili.
Roho ya Mungu bila mwili, kiwiliwili.
Naam.
Unasikia kasauti kanatoka ati ni Mungu roho anaongea. Kwanza
Akiongea hapa uangalifu ukose kuona mtu utatoroka mbio.
tutakuwa tumeenda mbio sana.
Unaona?
Zile movie za Wakatoliki zile.
Ndio hizo.
Eh?
Unaona? Leo Wasabato wengi, na tukisema hivi hatuna chuki na yeyote, watu watuelewe, ni vile ambavyo tumeona kuna errors nyingi ambazo ziko katika mambo ya Trinity ambazo watu wanafaa kufix.
Eh? Naam. Naam. Naam.
Maana watu wataingia katika spiritualism.
Bila kujua.
Maana ukiingia in the book of Acts peke yake, Waadventista wa Sabato wanaamini Mungu Roho ambaye haonekani huwa anaongea na watu.
Anaongea. Naam.
Inaitwa modern spiritualism.
Naam.
Imefika hapo.
Na kuna topic nzima katika kitabu cha Great Controversy inazungumzia mambo hiyo ya modern spiritualism.
Naam. Belief in the manifestation of spirits zinazungumza na hazionekani.
Naam. Hazionekani. Naam.
Sasa mwalimu wangu, tujenge imada.
Naam.
Tumeona ya kwamba heavenly beings, tunaona malaika wako pale.
Naam.
Tunaona Lucifer alikuwa pale.
Naam.
Gabriel amekaa pale.
Kabisa.
Na tunaona kuna malaika wengine wako pale.
Naam.
Na hao malaika wanasambaziwa roho ya Mungu.
Naam.
Gabriel yako pale, anasambaza. Na pia tutakuja kuangalia Zechariah chapter 4, tunaona the two anointed ones. Kuna malaika special wako pale.
Naam.
Wanatumia wale malaika wengine kusambaza roho ya Mungu duniani.
Kusambaza roho ya Mungu duniani.
Tutakuja kuangalia. Kwa hivyo hawa malaika wanakuwa beings.
Naam.
Sasa hebu tujenge hiyo hoja, tuone kwanza shetani, roho ya shetani huongea aje. Sawa? Twende Yohana wa kwanza ile ambayo ulikuwa ama
Kabla tujasoma hiyo, wacha nisome quotation.
Naam, mtumishi.
Imekuja kwa wakati unaofaa.
Amina, amina.
Nataka kusoma kitabu kinaitwa Testimonies to Ministers, page 337 paragraph 2.
Ehe. Ehe. Testimonies to Ministers, page 337, Paragraph 2.
Paragraph 2. Inasema, na nataka nianzie pale ikienda kuisha sentensi ya tuseme ya pili tu.
Naam.
Wacha tuanzie pale. Inasema, let every man who enters the pulpit, anayepoingia kuhubiri, know that he has angels from heaven in his audience.
Naam. Oho. Kuhubiri. Oh, malaika.
Yaani ukiingia kwa pulpit tu, ujue hata malaika wako hapo wanakusikiza kama vile watu wanakusikiza.
Tujue wako wananisikiza. Oh. Na wamekuja kufanya nini hao malaika?
Inasema, and when these angels empty from themselves
Ehe. They empty from themselves
the golden oil, wanatoa ndani yao, wanamwaga mafuta ya Mungu wanamwaga.
Oil. Aha. Ya Mungu. Roho. Aha.
Inaendelea kusema,
Ehe.
they empty from themselves the golden oil of truth into the heart of him who is teaching the word.
Ehe. Okay.
Kwa hivyo hiyo mafuta inawekwa kwa yule ambaye anafundisha ile neno.
Amina, amina, amina.
Then the application of the truth will be a solemn serious matter.
Okay.
Itakuwa ni jambo si la mzaha.
Aha.
Na ndio maana wale watu ambao wanaleta mzaha kwa mambo ya Mungu, tutawa block tu, maana hakuna lingine, kwa sababu hatutaki watu wanaleta mzaha kwa mambo ya Mungu.
Ah. And malaika wanatuona. Wamekuja na roho ya Mungu.
Tunafaa kuwa serious na mambo ya nani?
Sasa swali ambayo tunauliza, kama kuna Mungu roho, watu wa Mungu, najua watu wametushtumu.
Naam.
Kama Mungu roho yupo, mbona aletwe na malaika?
Analetwa. Maana tumesikia mafuta ni roho wa Mungu, tumeambiwa.
Mbona aletwe na malaika? Mbona akae ndani ya malaika? Malaika na sio kuletwa tu.
Naam.
Kwa nini awezeshwe kufanya kazi na malaika?
Naam. Naam.
Unajua roho ya Mungu inawezeshwa na malaika kufanya kazi.
Naam. Kabisa.
Wacha nitoe quotation.
Toa quotation ndio tuingie pale kwa ile kuongea. Tusikie hii roho au roho anaongeaje.
Unajua haya mambo lazima watu waweze kujua.
Naam. Pendwa mtazamaji wetu, nataka tuweze kuelewa jambo hili kiundani. Tuweze kuelewa wakati maandiko yanasema three holiest beings inamaanisha nini? Je, tukienda mbinguni tunaenda kupata huyu ndiye sasa roho ameketi, huyu ndiye roho. Lakini tumeshaona tayari mahali roho atajwi, malaika wanatajwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna uhusiano kati ya malaika na roho. Roho nabii tayari imeshatuonyesha ya kwamba baada ya Baba in rank is the great lawgiver and the governor. He is the source of everything, that is the Father. Baba ndiye ako na mamlaka yote, ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Sasa tunakuja kwa Kristo, ndiye katika mamlaka ya pili, ametiwa mafuta na Baba.
Kabisa mtumishi.
Unaona, the anointed one, the Messiah.
Naam.
Baada ya kutiwa mafuta, tunaona baadaye ya kwamba kabla Lucifer kuanguka ndiye alikuwa watatu in rank.
Nimepata Hata nimeona hata mimi. Youth instructor ama ni gani? Wacha ni ziko mingi.
Naam.
TMK, OFC. Wacha nisome Our Father Cares 118.4. Ziko mingi. Sikiza, sikiza mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Through the ministry of the angels, kupitia huduma za malaika, maana wanahudumu.
Naam. Naam.
The Holy Spirit is enabled to work upon the mind and the heart of the human agent.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anawezeshwa kufanya kazi
Na nani?
na malaika.
Malaika.
Naam.
Sasa mimi nashangaa. Kama huyu ni Mungu Roho, mbona malaika wamwezeshe?
Na anawezeshwa ili afanye kazi katika akili za watu wa Mungu.
Akili za wanadamu. Tunapiga hatua mwalimu wangu, ndio tuone mahali ambapo utafikisha hili somo, maana hili somo ni nzuri sana.
Naam.
Na hii ni sehemu ya kwanza.
Hii ni part 1.
Tunaangalia the three holy, the holiest beings in heaven.
Naam.
Tayari tunaona roho ya Mungu inakaa ndani ya malaika.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kule mbinguni wanafunzi wote wamesema. Na hebu soma sasa Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 4:1.
Roho ya shetani inazungumzaje?
Naam.
Maana watu wanasema leo Mungu Roho anazungumza.
Anazungumza.
Wamesema ni Mungu Roho.
Naam.
Biblia inasema ni roho ya Mungu.
Naam.
The Spirit of God, the Spirit of Christ.
Naam.
Wao wanasema it's God the Spirit.
Naam.
Sasa tuangalie the spirit of Satan. Huwa inafanya aje? Roho ya shetani inazungumzaje?
Naam. Naam.
Jenga hoja.
Inasema tunasoma Yohana wa kwanza 4:1.
Naam.
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ehe. Naam. Oh, roho za shetani zinazungumza kupitia manabii wa uongo.
Manabii kabisa.
Kwa hivyo roho ya shetani inaweza kuongea. Roho ya shetani itaongea aje?
Hapana. Akiwa ndani, roho ikiwa ndani,
Ndani ya nabii wa uongo. Kwa hivyo yule nabii wa uongo ndiye anaongea.
ndio akiongea sasa, anatoa roho hiyo ya shetani.
Hayo na ni mafundisho.
Ni mafundisho.
Sasa ikiwa roho ya shetani itaongea kupitia mwili wa nabii wa uongo,
Naam. Naam. Roho wa Mungu naye ataongeaje?
sasa roho ya Mungu itazungumzaje jameni?
Sasa wacha tuangalie Timotheo wa kwanza 4:1.
Amina, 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 amina.
Ndio sasa tuangalie roho ataongeaje.
Roho ya Mungu.
Roho wa Mungu ataongeaje?
Maana watu husema leo roho ya Mungu ni kiwiliwili, ni kiumbe ambacho hakionekani, hakina mwili, lakini kinaongea.
Naam.
Spiritualism.
Inasema tunasoma Timotheo wa kwanza 4:1.
Soma. Siki.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu huyo ananena waziwazi ya kwamba
naam, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo.
Kwa hivyo roho wa Mungu ashasema kuna wale watasikiza roho za shetani.
Naam.
Roho ya Mungu inasema watu watasikiza roho ya mashetani.
Roho za mashetani ambazo zenye kudanganya,
Hebu endelea tusikie wale wanasikia roho ya mashetani kivipi?
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo inamaanisha hizi roho ni mafundisho ya mashetani. Hizi roho zinazozungumza mafundisho ya mashetani. Inaendelea kusema kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Kwa unafiki.
Kwa hivyo ni kupitia kwa watu manabii wa uongo wanaposema uongo.
Oh, manabii. Aha. Ah. Kwa hivyo
Kwa hivyo shetani
kuna siri anajua.
anapozungumza akitumia roho zake, hizo roho zinapozungumza si kwamba zinazungumza kivyake ati zinatumia watu, ili watu wanapozungumza kumbe ni roho wa shetani yako ndani yake ndio aongee.
Ah, ah. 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 Oh. Na shetani alijua hiyo ndio akaweka movies nyingi, movies, horror movies, sijui video za mashetani.
Naam. Naam.
Watu wanaenda kwa giza, unasikia masauti. Wanasikia masauti na hapana, shetani haongeangi hivyo.
Ndio watu waamini spiritualism.
Lazima kuwe na medium ambayo atatumia, ambayo ni watu ama malaika zake wakionekana.
Naam. Naam.
Sawa?
Hata shamba la Edeni si alitumia nyoka?
Alitumia nyoka kama medium.
Anatumia medium.
Shetani hakuongea tu hivyo akashtuka ati nani wewe nasema na mimi. Kwa hivyo hiyo ni siri ambayo shetani anajua.
Na kabisa.
Jambo la kushangaza, watu wa Mungu wameingia katika trap.
Naam.
Sasa roho ya Mungu itakuwa being a person kivipi?
Naam.
Lazima iwe ndani ya mwanadamu. Ndio naona Ayubu anasema 26 aya yake ni ya 4, Job 26 verse 4. Ama ulikuwa wapi mtumishi?
Nilikuwa nataka kuangalia hiyo shetani kwanza ya Wafalme wa pili.
Ah, barikiwa. Barikiwa. Wa kwanza.
Wa kwanza 22 pale.
Alafu tuende Matendo ya Mitume, tuende tukanyaga break.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa kwanza.
First Kings. Mpendwa, tunaendelea kuangalia the three holiest beings, na mada yetu haswa inataja huyu nafsi ya tatu.
Naam.
Watu wanasema tumekataa roho, Mungu roho. Tumekataa roho wa Mungu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya Advancing Light.
Naam.
Hatutakuwa na nafasi ya kubishana na watu katika mitandao.
Naam.
Mungu akituita tufanye ministry tutaifanya, watu wafuatilie wajue ukweli uko wapi.
Naam.
Lakini si muda wa kubishana, hayo mambo tuliachana nayo.
Kabisa kabisa.
Mungu atusaidie watu wa Mungu.
Amina, amina.
Amina, amina mtumishi.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22 na mstari wake ni wa 22. Inasema hivi, Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, huyu shetani anaongea kabisa, namwambia Bwana, anasema, akasema nitaondoka na kuwa roho wa uongo. Spirit of
Lying spirit.
roho wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Okay. Kwa hivyo roho ya shetani inazungumza kupitia vinywa vya manabii wa uongo.
Naam. Vya manabii wa uongo.
Sasa swali, roho ya Mungu. Kwa hivyo roho ya shetani inaweza kuwa personality ikiwa ndani ya mwili wa nabii wa uongo.
Naam. Kabisa.
Kwa maana ule nabii wa uongo ndiye ako na mwili na mdomo.
Naam.
Aha. Sasa roho ya Mungu itakuwa being kivipi?
Naam. Itakuwa person aje?
Kivipi?
Naam.
Na kwa nini Dada White alisema the only being ambaye ingeingia katika mashauri ya Mungu?
Naam.
Ni kwa sababu roho ya Mungu is not a being ikiwa nje.
Naam.
Na ikiwa ndani ya malaika, hakuna vile Lucifer malaika angeingia katika hayo mashauri, maana ule ni kiumbe.
Naam.
Ndio Dada White akasema the only being ni Yesu.
Ni Yesu angeweza kuingia. Naam.
Roho ya Mungu sio being ikiwa nje ya malaika.
Naam. Naam.
Jamani, watu waelewe roho nabii. Mtumishi.
So wakati Roho Nabii inasema ya kwamba the Father, in rank we have the Father, we have the Son, and then we have the Lucifer.
The Son. Naam. Naam.
But Lucifer alipoanguka, Satan, tunaona mwenye anaketi pale ni Gabriel.
Gabrieli. Naam.
Roho ako wapi?
Ako wapi jamani?
Ndio maswali tunafaa kujiuliza. So inamaanisha kwamba roho wa Mungu ni roho wa Mungu, ni roho wa Kristo, ako ndani ya malaika pia.
Hebu tutoe mfano mtumishi ya kuonyesha kwamba malaika
Naam. Wacha nisome kwanza ndio ulete hiyo.
barikiwa, barikiwa.
Na usisahau.
Amina.
Tunasoma kitabu kile ulikuwa unatoa cha Ayubu.
Job
Job. Tunataka kuangalia pia roho wa Mungu.
anakuwa person.
Ili wakati mtu anazungumza, roho wa Mungu anazungumzaje?
Naam.
Kitabu cha Ayubu. Na tunasoma Ayubu 20 na ngapi ile?
Ayubu 26 verse 4.
4.
Verse 4.
26:4 inasema
Alafu
sikuketi, inasema 20, samahani.
Ayubu hiyo ni Zaburi.
Karibu nisome Zaburi.
Wapendwa, tunaangalia vile ambavyo roho ya Mungu inakuwa personality, na tunaona hapa waziwazi ya kwamba lazima iwe ndani ya malaika, Yesu, mhubiri.
Naam.
Sasa hapa tunaangalia vile ambavyo the gospel is a personality, the power of God, the spirit of God is a personality. The gospel ni message, na Ayubu alipeleka message.
Message. Naam.
Wale walipokea ile message, ile message ilikuwa personality ndani yao. Hebu soma uone.
Inasema kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 4 inasema, je, umetamka maneno kwa nani?
Yale maneno ya Mungu umezungumzia ukina nani hayo maneno?
Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako?
Okay. Kwa hivyo maneno ya Mungu yakiwa ndani ya mwanadamu, the spirit is a personality.
Naam.
Sasa Ayubu anayatoa, anatoa maneno ya Mungu.
Naam.
Ni roho ya Mungu anatoa, maana ni maneno ya Mungu.
Kabisa.
Yesu anasema katika Yohana 6:63, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Nilio. Tena ni asante.
Amina.
Barikiwa. Kuna point ulikuwa unataka kuleta mtumishi.
Amina mtumishi. Hii ni the final lap, alafu tutaona mahali tutasimamia.
Naam. Kabisa.
Twende kwa Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Watu wanasema leo ya kwamba that being ambaye is God the Holy Spirit haonekani, hana mwili na hana roho yake, huwa anaongea na watu.
Ana roho.
Jambo la kushangaza. Hebu tutatumia tu mfano moja mwalimu wangu, alafu mengine tunaweza finya break tukuje part 2.
Naam. Part 2, yes.
Tutajenga huko.
Naam.
Twende straight Matendo ya Mitume 13. Ni straight ama wapi mtumishi?
Matendo ya Mitume 13. 8 hapo.
Unaona twende wapi?
Wacha gani unaona twende? Ama twende ile 5.
5 ndio nilikuwa nataka. 5 ndio nzuri mtumishi.
5 nzuri.
Petro akiwa gerezani, ni Petro ama ni Paulo na ni mitume?
Ni mitume wote walishikwa wakawekwa ndani.
Walikuwa ndani. Walikuwa wameshikwa na hebu soma hapo Matendo
Wacha hata tuanzie 17, Matendo ya Mitume.
5:17. Acts chapter 5 verse 17.
Sikiza kwa makini.
Naam.
Inasema hivi, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye.
Naam. Naam.
Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo. Kwa hivyo hao ni watu wa madhehebu eh?
Oh. Watu wa madhehebu. Okay.
Wamejaa wivu. Kumbe watu wa madhehebu wanaweza jaa wivu.
Oh, hawakukubaliana na mafundisho ya wale.
Ya mitume wakawa na wivu.
Wakawa na wivu. Wakawa ah.
Kumbe watu wasipokubaliana na mafundisho ya watu wanajawa na wivu kama hawakubaliani naye.
Okay.
Inasema wakawakamata mitume wakaweka ndani ya gereza.
Ehe. Oh, watu wa madhehebu.
Naam.
Si askari walifanya hiyo kazi.
Tiani.
Maajabu sana.
Lakini malaika wa Bwana.
Hapo ndio kuna point. Nataka watu wasikie.
Naam.
Ati?
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema,
Ehe. Ehe. Malaika akasema.
enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Ehe. Sasa nani aliwaambia waende go?
Malaika.
Kwa Biblia.
Naam.
Sasa mpendo wa msikilizaji, sikiza mahali ambapo Roho Nabii inaweka uwazi hili jambo ili watu waweze kuelewa.
Naam.
Kitabu cha kwanza kinaitwa Acts of the Apostles, page 8, paragraph 1.
Page 8 paragraph 1, yes.
Sikiza mpendwa.
Inasema
By night the angel of the Lord opened the prison doors
usiku. Malaika wa Bwana ndiye alifungua kabisa malango.
and said to the disciples, go, stand and speak in the temple to the people all the words of this life.
Endeni mkasimame mbele ya hekalu
Maneno ya uzima haya, maneno yote ni malaika.
mupeane maneno ya uzima. Naam.
Asikiza sasa quotation inayofuata inaitwa Testimonies to Ministers, page 71, paragraph 1.
Naam mwalimu.
Sikiza. The command given by the Holy Spirit.
Ati
The command given by the Holy Spirit.
agizo lililopeanwa na Roho Mtakatifu,
Go, stand and speak in the temple to the people all the words of this life,
endeni mkasimame katika hekalu mzungumze maneno yote ya uzima huu.
was obeyed by the apostle. They entered into the temple early in the morning and taught.
Walitii sauti hiyo
Sasa hapa inasema the command was given by who?
by the Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Na kule juu alisema nani alipeana command?
Malaika.
Sasa swali inakuja, ni malaika alikuwa anazungumza ama ni roho ya Mungu ilikuwa inazungumza? Tuchague.
Naam, malaika tu.
Ni malaika. Maana malaika roho ndiye ako na roho ya Mungu ndani yake.
Malaika. Ndiye ako na Roho wa Mungu. Anapotoa yale maneno ni command ya Roho Mtakatifu.
Naam. Ni roho.
Ni maneno ya
Maana ni uwezo wa Mungu unakuwa enabled na yule malaika.
kabisa.
Kwa hivyo malaika anatumia uweza wa roho ya Mungu kutoa command akiwa ndani yake.
Naam, akiwa ndani yake. Naam.
Malaika ni roho atumikae, ministering spirit.
Kabisa. Spirit kweli.
Ana minister the Holy Spirit to the people.
To the Naam. Naam.
Ana enable, anawezesha the Holy Spirit ya Mungu kufanya kazi.
Naam. Kwa watu wake.
Hiyo ndio watu wanafaa kuelewa ya kwamba malaika yule anayezungumza ndiyo being.
Hiyo tu.
Kwa hivyo roho ya Mungu inakaa ndani ya malaika.
Naam.
Malaika ndiye anapanua mdomo, anawaambia mitume go. Lakini Dada White anasema the Holy Spirit commanded.
Naam.
Roho ya Mungu ndiyo inapeana command, malaika ndiye anazungumza.
Naam.
Maana malaika ndiyo nafsi, is the being, is the vessel, is the agent ambayo roho ya Mungu inakaa ndani.
Kabisa.
Amina.
Nafikiri mpendwa msikilizaji umeelewa jambo hilo tena vizuri tu kabisa.
Naam.
Inaeleweka tu.
Naam.
Naam. Ndio maana ukiangalia Matendo ya Mitume ile 8, alafu tumalizie pale, naona hivyo.
Naam, mtumishi.
Kesho tuendelee, tutaendelea.
Tuendelea part 2.
Tutatoa part 2.
Kidogo tu nimeona quotation moja hapa ambayo ni nzuri.
Nzuri hiyo. Wacha sasa tusome hiyo ya mwisho.
Wacha tusome hii, mengine tunaweza soma, si lazima tusome hapa, tuko na part 2 mwalimu wangu.
Naam.
Hii quotation imenifurahisha sana. Inasema hivi.
Naam.
All heaven.
Hii ni sehemu ya kwanza.
Hii ni sehemu ya kwanza.
Hii ni sehemu ya kwanza, tutakuja sehemu ya pili.
Naam.
Nataka kuchambua kabisa tuweze kuelewa.
Kabisa. Naam.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kuelewa ya kwamba watu wa Mungu tuko na kitu kinaitwa the office of the Holy Spirit.
Kabisa.
Part 2 tunakuja kujenga mada pale. Ofisi.
Ofisi ya Roho Mtakatifu.
Office.
Nani wanafanya kazi pale?
Yesu wako pale, malaika wako pale, wanadamu wako pale.
Naam. Kabisa.
Hiyo ofisi ni kubwa.
Watumishi wa Mungu.
Ni kubwa mtumishi.
Hiyo ofisi ya Roho Mtakatifu ni ofisi kubwa. Kwa hivyo tukielewa vile ofisi hiyo inafanya kazi, hatutaamini spiritualism mtumishi.
Kabisa.
Hatutaingia katika mambo ya umizimu na kuamini maroho ambazo zinaongea kivyake tu yani.
Asante mtumishi wa Mungu.
Naam, barikiwa.
Inasema katika volume 6 of the manuscript releases, page 389 paragraph 3.
6 MR.
Sikiza hii quotation tunapofanya winding up pengine.
Naam.
Tutakuja katika Matendo ya Mitume in part 2 tukiangalia mambo mengine.
Kabisa.
Inasema hivi: the three great and glorious heavenly characters are present on the occasion of baptism.
Wakati mtu anabatizwa, the three holiest wanakuwa pale wakati mtu anabatizwa.
Sikiza. All the human capabilities are to be henceforth consecrated powers to do service for God in representing the Father,
Naam. Kumwakilisha Baba, Mwana na Roho wa Mungu.
the Son, and the Holy Spirit upon whom they depend.
Wanategemea huyo.
Ametaja Baba, the Father, the Son and the Holy Spirit. Sasa sikiza mahali anakwenda. All heaven,
Mbingu yote, mbingu yote
all heaven is represented by these three in covenant relation with the new life.
Amina.
All heaven
Mbingu yote
inawakilishwa na hawa watatu, Baba
hao watatu, Yesu, Mwana na Roho.
na Roho. Mbingu yote.
Yote.
Mbingu kuna wakina nani?
Tunajua kwamba kuna Mungu Baba, kuna mwanawe Yesu Kristo, hata malaika wako huko.
Baba, Yesu Kristo, malaika wako. Sasa hawa watatu tunaacha pengine mtazamaji na hiyo thought, eh?
Nena.
Baba, Yesu na Roho, Roho ya Mungu, Roho ya Yesu Kristo.
Naam.
Inakuwaje katika these three all heaven including angels wanawakilishwa?
Naam.
Sasa katika Baba, Yesu na Roho, malaika wako wapi? Maana all heaven is represented. Malaika wako wapi?
Wako wapi?
Wako wapi represented? Katika Baba, Mwana na Roho. Where are the angels represented?
Hiyo ndio swali.
Hiyo ndio swali, mwalimu wangu.
Wako wapi?
Amina mtumishi.
Kama unaonaje tusome hiyo quotation inataja Baba
Soma quotation. Amina, amina, amina. God, Christ and the, amina.
and the angels.
Amina.
Tusome hiyo alafu tumalizie pale.
Hatungeacha hivi.
Ili tuelewe hiyo quotation inaposema mbingu yote imewakilishwa nao watatu.
Wacha nisome. Tulikuwa tumesoma Christ Object Lesson 373 paragraph 1.
Naam. Haya.
Inasema hivi.
Barikiwa.
Ndio hiyo. Barikiwa mtumishi.
Naam.
God and Christ and angels are all ministering to the afflicted
Mungu na Kristo na malaika wanahudumia wale ambao wanaumia, wanateseka na wenye dhambi.
and suffering and the sinful. Give yourselves to God for his work.
Mjipeane kwa Mungu.
Use his gifts for this purpose, and you enter into partnership with heavenly beings.
Tumia talanta zake kwa sababu hiyo. Oh, kumbe these heavenly beings, ile quotation nyingine imesema ni the Father, the Son and the Holy Spirit.
Na hapa imesema
Ni the Father, that is God, his dear Son Jesus Christ, naam, and then angels.
beings, hao ni beings wawili. The angels, beings.
So mpendwa msikilizaji, tulikwambia mahali Roho ametajwa, malaika watajwa. Mahali malaika wametajwa, Roho atajwa.
Lazima. Amina.
Inakuwa hivyo.
Amina watu wa Mungu.
Kwa hivyo inamaanisha kuna uhusiano kati ya Roho na malaika.
Naam mtumishi kweli. Amina, amina, amina.
Wacha nisome ya mwisho.
Amina.
Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa 16 MR page 292 paragraph 1.
Sikiza, sikiza.
Na hapa ndio tunamalizia.
Amina. Rudia kitabu watu wakamate.
Tunasoma kitabu kinaitwa Manuscript Release.
Manuscript Releases, andika 16 MR
Volume 16. Page 292 paragraph 1.
292 paragraph 1. Sikiza.
Tunasoma tu sentensi ya pili hapo. Unaweza soma hiyo ingine. Nasema God sends his angels,
God sends his angels.
malaika wake, as ministering spirits
Kama roho wanaohudumu,
to go before the true worker, waende mbele ya mtendakazi wa kweli, true worker, and unite with him.
watangulie mbele za mtendakazi. Waungane na yeye wale malaika Mungu ametuma.
Naam. The truth is to work our hearts by the Holy Spirit's power.
Allah. Allah. Yaani kama malaika hawataenda, the truth will not work in our hearts, because the angels enable the Holy Spirit to work upon our hearts and upon our minds.
Naam. To work. Naam. Kweli.
Amina. Kwa hivyo the being is the angel.
Naam.
Huyo ndio being.
We are to call upon those who know the truth to enter into the work of cooperating with the angels of God.
Oh,
Kwa hivyo lazima washirikiane na malaika watakatifu wa Mungu, maana ndio wamebeba roho wa Mungu, ndio wanawezesha roho wa Mungu kufanya kazi na sisi watumishi wa Mungu.
ndio mbeba roho ya Mungu. Amina, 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 amina. Kwa hivyo watu wa Mungu tunashukuru Mungu sana.
Mungu mbarikiwe sana.
Hii ni sehemu ya kwanza.
Tunataka kuomba ili tuweze kumalizia pale mtumishi.
Tunataka kuomba tuweze kumaliza part 1. Amina. Wacha tuombe watu wa Mungu.
Naam.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Hii ni hoja ambalo imekuwa ngumu. Tunaomba ya kwamba usaidie kila mmoja kuweza kufikiria kweli. Tuna imani ya kwamba sehemu hii ya kwanza itawafungua watu macho zaidi ili waendelee kusoma. Sisi ni watumishi wako tusiofaa wala hatustahili. Tunazungumza tu yale ambayo umetufunulia katika kusoma kwetu na kuweza kupambanua haya mambo. Tunajua kuna wengi ambao bado wanaendelea kutafuta tafuta kweli. Tunaomba uweza wa Roho yako kupitia huduma za malaika watakatifu wafikie kila mmoja ili watu wafikirie kweli. Nasi watumishi wako zidi kutubariki. Tuandae kwa ajili ya sehemu ya pili. Mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amina, amina.
Bwana awabariki sana.
Barikiwa watu wa Mungu, barikiwe sana.
Amina.